Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN Leo Weekend. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Waislamu wote na watekene nyote, Eid Mubarak. Kama ilivyo desturi yetu, basi katika KTN tunakuandalia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Miongoni mwa taarifa hizo hii leo ni kwamba ni takriban miaka miwili sasa imepita tangu jumba la kibiashara la Westgate kushambuliwa na magaidi na kupelekea watu 67 kufariki. Lakini hii leo jumba hilo limefanya marekebisho na kufunguliwa upya Westgate sura mpya. Ni miongoni mwa taarifa ambayo mwenzangu Lofty Matambo ameweza kuandalia. Vile vile tuelekee hadi eneo la Kilifi ambapo walimu wa eneo hilo wanaendelea kufedheheka, kwani hakuna maeneo ya kujisaidia, maeneo ya kwenda haja, lazimika kwenda misituni ili kuweza kupata kujisaidia. Kwa nini iwe hivyo? Hayo yote basi ni kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza mtazamaji, tupate vidokezo. Jumba la kibiashara la Westgate lililoshambuliwa na magaidi na kusababisha wengi kupoteza maisha yao lafunguliwa upya hii leo. Mamilioni ya Waislamu nchini waadhimisha sherehe za Idul Fitri kote nchini. Walimu na wanafunzi wataabika Kilifi kutokana na ukosefu wa vyoo katika shule. Kenya yatia kibindoni medali mbili za dhahabu katika mashindano ya chipukizi nchini Colombia. Naam, karibu mtazamaji. Eneo la kibiashara la Westgate limefunguliwa rasmi hii leo ikiwa ni takriban miaka miwili tangu shambulizi la kigaidi kufanyika hapo ambapo zaidi ya watu 67 waliuawa. Mapema wiki hii gavana wa Nairobi Evans Kidero aliwatembeza wanahabari kwenye eneo hilo la kibiashara huku akitangaza kwamba sherehe rasmi za ufunguzi zitafanywa hii leo. Kauli za serikali kwenye hafla ya leo ya ufunguzi ni kwamba hatua ya kufungua rasmi eneo hilo la kibiashara imefanywa maksudi kuwasilisha ujumbe kwamba hawawezi kusimamisha shughuli za Wakenya za kila siku. Lofty Matambo yuko huko mtaani Westlands na hapa naungana nasi kwa taarifa ambayo ameandaa mapema hii leo.
Get 300 shillings shopping coupon for every 300 shillings spent at Nakumatt Westgate.
Matangazo ya kuwaita wateja, ishara kuwa biashara zimerudi upya. Matundu ya risasi yaliyokuwepo hayapo tena kutani. Gavana wa Nairobi Evans Kidero alikuwa mgeni wa heshima kufungua rasmi upya jumba la biashara la Westgate. Chini ya dakika 10 tu walijazana watu langoni ili waingie ndani ya jumba hili, ikiashiria kwamba huu ni ujabari walionao wa kusahau kilichotokea mnamo Septemba 21 mwaka 2013 langoni hapa.
I've taken the flight from Kisumu this morning just to witness the first day and physically be present at Westgate. I have so much confidence in the security that I will relocate from Kisumu only if I can establish a business at the Westgate.
Joe Kabuga ni mkurugenzi dukani hapa, alikadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 10. Lakini amepiga moyo konde na leo amefungua milango yake upya kama wengine.
Hamna wasiwasi tuna hivi, hata kama sasa tayari tushauza. We've already done quite a number of business and tunaona kutakuwa kuzuri, kutakuwa kuzuri.
Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet alifika kuzuru baadhi ya maduka yaliyoathirika ambayo sasa yanajizatiti kuirejesha imani ya wateja.
We are here to demonstrate to the world that we will not be intimidated by anybody. And we are determined to lead our lives normally as Kenyans.
The government must respond in a strong way like this. You see the spirit you see in Kenyans today here in the mall. This is the spirit of courage.
Ujumbe unaompa faraja Margaret Wachira, meneja wa duka hili la Bata. Japo anasema alilazimika kuwahamisha wafanyikazi wake walioponea tundu la sindano siku ya mkasa.
Hatuogopi kwa sababu tunajua serikali iko macho, security ya Westgate iko macho. Hatuogopi, tunaachia Maulana kila kitu.
Ni nafuu kwamba hii inaashiria kwamba Wakenya wana uwezo wa kusahau masaibu na kusonga mbele kihali na kiuchumi. Lakini bado mapengo yako dhahiri kiusalama. Wanamgambo wa Al-Shabaab wameendelea kujipiga vifua kwa kuhusika katika mashambulizi mengi baada ya hili la Westgate lililowaua Wakenya 67. Ni wiki jana tu ambapo Wakenya 14 waliuawa na wana Al-Shabaab huko Mandera. Mishemishe na biashara kama kawaida zimerejea mahali hapa.
Hata hivyo, kumbukumbu ya miaka miwili iliyopita huenda ikawa bado inawacha wengi na kiwewe, ijapokuwa serikali inahakikisha usalama kwamba yaliyopita yamepita, ni muhimu yajayo yagangwe. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, kutoka jumba la biashara la Westgate.
Na mtazamaji, tukitoka Westgate leo, mamilioni ya Wakenya kutoka jamii ya Kiislamu wameungana kwa pamoja na kuendeleza ibada ya Eid al-Fitr ambayo hufanyika kama ishara ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wito wa amani, umoja na ushirikiano ulitawala katika sherehe za Eid mjini Mombasa mapema leo. Maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu walikusanyika katika uwanja wa Mombasa. Hii ni kufuatia ushauri wa kadhi mkuu kuwa sherehe hizo zilifaa kufanyika leo.
Umoja wetu ni kitu muhimu, lakini mtu asifikirie kwamba umoja wetu utapatikana na katika swala ya Idi peke yake. Umoja utapatikana kwa kudhibiti principles ambazo zitatuleta kuwa kitu kimoja.
I think it's a time for reflection and a time for coming together as a society, not only as Muslims, but to reach out with our kindness and hospitality and prayers to the entirety of the Muslim Ummah.
Sisi umoja wetu ndio nguvu yetu, na ikiwa lau sisi Waislamu tutashikana kitu kimoja, basi tutasababisha na nchi nzima ya Kenya iwe pamoja. Lakini ikiwa lau sisi twafarkana, twatafuta mambo madogo madogo, hili na hili, iwe ndio sababu ya sisi kugombana.
Nawashukuru sana.
Katika kaunti ya Kakamega, sherehe hizo zilifanyika katika uwanja wa Jamia, ambapo maombi hayo yaliongozwa na baraza la maimamu katika kaunti hiyo. Maimamu hao wameshukuru serikali kwa kuondoa amri ya kutotoka nje katika maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ibada nyingi zinafanyika usiku, kwa hivyo ilikuwa ni kwazo kigumu, lakini tunamshukuru wakati ambapo tuliweza kukutana na maimamu sehemu za Thika na tukaomba kwamba hiyo kafyu iweze kuondolewa, aliweza kusikiza na akatoa hiyo ni kafyu na Waislamu wakafanya ibada yao bila kuwa na matatizo yoyote.
Katika kaunti ya Murang'a, sherehe hizo ziliadhimishwa kwa mapochopocho, huku viongozi wa kaunti hiyo wakiungana waumini hao kusherehekea siku ya Eid.
Today we took time as a county government to celebrate together with the community, and whatever we have given them as a sign of goodwill and to help them make their day a more celebratory day. It's meant to be shared across the entire of the Muslim community.
Viongozi hao wametoa vyakula na bidhaa mbalimbali kwa jamii ya Waislamu katika mojawapo wa mtaa wa mabanda mjini Murang'a, ikiwa ishara ya umoja na ushirikiano. Nicholas Mbwa, KTN Leo, Nairobi.
Naam, nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak. Kwenye taarifa nyingine, msako wa pombe haramu katika kaunti ya Taita umekuwa ukishuhudiwa kuongezeka kwa idadi ya wanawake wanaobugia tembo kwenye baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo. Viongozi wanaendeleza misako hiyo wakiwemo mbunge wa eneo la Voi Jones Mlolwa na gavana wa Taita John Mruttu walifanya msako katika kijiji cha Maweni na kupata ongezeko la wanawake walevi. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Ulikuwa msako ulioongozwa na gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Mruttu, mbunge wa Voi Jones Mlolwa na viongozi wengine katika kaunti hiyo. Msako uliosababisha kukamatwa kwa watu wawili tu wauzaji pombe haramu katika kijiji cha Maweni mjini Voi. Ni lita chache zilizopatikana katika msako huo, lakini kilichostajabisha ni idadi ya wanawake walevi waliopatikana katika sehemu za unywaji vileo.
Ile box wapi? Nimekunywa tena mtaa mwingi sana.
Wapi wapi?
Eh?
Wapi na wapi?
Nimekunywa nyumba tatu.
Zipi? Gani na gani?
Nilianza Tanzania. Hii nyumba ingine hii ndio ilikuwa mwisho.
Ipi?
Wasikia?
Ipi?
Kwani mlianzia wapi? Na mkaniambia hata pia hapa mmefika.
Sisi hatujui, si tuambie.
Sawa?
Tunataka kunywa.
Mmeniambia pia hapa mmefika.
Tunataka kunywa pombe pia sisi.
Si uzi. Umeona nimekuvutia nini kwa karai? Makombe.
Wanawake hao wanadai kuwa hali ya maisha imewazonga kiasi cha kuwatumbukiza kwenye vileo mara kwa mara.
Tuambie wewe huo unakunywa kwa sababu gani hasa? Na stress. Stress.
Bwana kwa ndani ya nyumba aenda katafute mwadhiriwa.
Kulikuwa na vioja pale wanawake hao walipojaribu kueleza ni wapi wanakokunywa pombe hiyo.
Sasa nitaka kunywa, nitakunywa wapi hapa?
Wewe toa pesa yako.
Twende.
Twende.
Toa pesa yako.
Haina shida.
Toa pesa yako na ile kazi unanifanyisha utanilipa.
Maendeleo hakuna kwa sababu ya kulewa asubuhi mpaka jioni. Anasema anaenda kwa mchina, huyu ataweza chochote?
Karibu kila sehemu ambayo tumekwenda, tumekuta kwamba pombe iko nyingi, watu wanakunywa pombe kiholela holela, mchana na hata si usiku. Kwa hiyo siwezi kusema kufaulu kwa vita hivi katika kaunti zingine, lakini kama ile picha ambayo tumeona leo ndiyo hiyo iko katika sehemu zote za kaunti yetu, basi sisi bado tuna shida sana na mambo ya pombe.
Viongozi hao wametaka msako huo kuendelezwa kwa kina, hasa baada ya kubainika kuwa huenda polisi wanashirikiana na wauzaji wanaoficha pombe hiyo kabla ya msako kufanyika. Agnes Penda, KTN.
Ujio wa Rais Obama hapa nchini sasa umeanza kutatiza maisha ya familia zinazorandaranda mtaani. Mamia ya familia hizo zimefurishwa kutoka katikati ya jiji la Nairobi siku chache tu kabla ya kuwasili kwa Barack Obama. Familia hizo zimehamishwa hadi kwenye makao ya baraza la mji wa Ngong kwa kile kinachoonekana kuwa mbinu ya kuondoa aibu ya jiji afikapo Rais Obama nchini wiki ijayo. Murithi Mwangi na taarifa hiyo.
Ni operesheni iliyoanza saa 3 jana usiku na kuendelea hadi saa 9 usiku wa kuamkia leo. Bila onyo, maafisa wa NYS pamoja na askari wa jiji walizifumania familia hizi za kurandaranda katikati ya jiji la Nairobi na kuwapakia wote kwenye malori matatu kabla ya kuwasafirisha hadi hapa katika shule ya msingi ya Moi Avenue. Haya yakiwa makao yao mapya kabla ya kusafirishwa tena hadi katika makao ya baraza la mji wa Ngong. Haya yote yakijiri siku chache tu kabla ya kuwasili kwa rais wa Marekani Barack Obama hapa nchini.
Maneno ya Obama bana, ndio tunashikwa.
Nzuri kushikwa, si wote ni Wakenya. Huo ni mtu wa nje, ajui shida zetu, si ndio tunajua si wenyewe.
Hata hivyo, maafisa wa jiji tuliozungumza nao na ambao walizikwepa kamera zetu wanadai kuwa ziara ya Obama hapa nchini haihusiani kwa vyovyote na operesheni hiyo ya jana usiku, wakisisitiza kuwa wote walionaswa watasaidiwa kurekebika kimaadili. Muremi Mwangi, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, maafisa wawili wa polisi wa utawala waliotekwa nyara na kundi la kigaidi la Al-Shabaab mwaka juzi wameachiliwa huru na hii leo basi wamepata fursa ya kuungana na jamaa na rafiki zao katika maombi maalum yaliyofanyika huko Nyeri.
Msafara wa magari ya polisi uliwasili katika kijiji cha Gura. Kiu cha wenyeji kingekatizwa tu kwa kumrushia jicho mwana wao Joseph Wambugu. Wambugu alishikwa mateka na kundi la kigaidi la Al-Shabaab mwaka 2013 na kuzuiliwa kwa miaka 2 na mwezi mmoja. Wambugu alipitia madhila mikononi mwa Al-Shabaab nchini Somalia. Wambugu na Frederick Chirchir kutoka Bomet ni maafisa wa utawala ambao walitekwa nyara na Al-Shabaab mwezi wa Mei mwaka 2013. Hii leo wako hapa kwa ibada ya shukrani pamoja na kupokea huduma za ushauri nasaha kwa yale walioyapitia na kushuhudia walipozuiliwa Somalia.
By the way, walikuwa na ndevu zimefika hapa. Hebu imagine hujanyoa ndevu miaka 2. Unaona wanacheka hapo.
So mnasikia hata majina wamepewa. Moja ni Abda, moja ni Abdalla, sijui mwingine ni Abdurahim.
Lucy Mashina aliyekuwa akifanya kazi ya ualimu Garissa na alikuwa jirani wa Wambugu na Chirchir alionekana kuzidiwa na hisia alipoeleza matukio yalivyojiri.
Nilikuwa nakaa tu karibu na wao kama kwa hapa hii hema iko, na yote ambayo iliendelea nilijionea, na mimi sisemi kitu, labda nimshukuru Mungu kwa kuwaona Chirchir na Wambugu hapa.
Wambugu na Chirchir wakieleza furaha yao kurudi nyumbani.
Ninashukuru Mungu kwa kurudisha sisi nyumbani. Haikuwa kitu rahisi.
Anasikianga maombi ya wale wanyonge. Huyo ndiye ametutoa. Mimi najua yale yaliwagusa hapa. Nilikuwa ninatamani niende huko nikakufie huko kuliko niletwe hapa nikiwa maiti.
Wenyeji wameombwa kuwa watulivu na kuwapatia wawili hawa muda wa kupumzika ili wasahau mateso ya Al-Shabaab.
Kwa muda wote huo wa miaka 2 na mwezi mmoja, jamaa na marafiki walihofia usalama wa wawili hawa, hasa ikizingatiwa kuwa hatima ya mateka wengine huwa ni ya kusikitisha.
So wakati huwa naona wanalia machozi, I'm very happy because I know that one is a healing.
Serikali iweze kuinvest kiasi kwa kununua equipment ya kusaidia polisi.
Wamerejeshwa kazini, lakini wamepewa likizo rasmi watulize mawazo.
Wako kazini, wako na personal number zao, already wako na payslip ya mwezi waliopita.
Ni afueni kuwa hawa wawili wamerejea nyumbani salama, lakini ni jana tu ambapo watu 11 walizikwa katika eneo la Kieni baada ya kuuawa na Al-Shabaab wiki jana. Hisia zimedhihirika wazi katika ibada hii ya shukrani, na basi mwito unaotoa kwa serikali ni wao kufanya hima kupambana katika vita hivi dhidi ya ugaidi. Carol Nderi, KTN, eneo bunge la Tetu, Nyeri.
Mpenzi mtazamaji, niazime sikio lako na vile vile utafakari ambayo nitakwambia kwa hivi sasa. Hebu fikiria uwe mwalimu unayefundisha katika shule ambayo haina vyoo vya kujisaidia kwa zaidi ya miaka 10. Kila unapotaka kwenda haja unakimbilia msituni ambao pia unatumiwa na wanafunzi wako. Mkimaliza mwarejea darasani kuendelea na masomo. Ndio uhalisia wa mambo yanayokumba baadhi ya shule katika eneo la Magarini, Kilifi. John Juma alizuru eneo hilo na hapa anasimulia kwenye makala maalum Fedheha ya Mwalimu.
Shule ya msingi ya Bofu ilianzishwa zaidi ya miaka 13 iliyopita. Ipo kilomita 13 kwenye vichaka vya eneo bunge la Magarini, zaidi ya kilomita 75 kutoka Malindi, huku barabara ya kufika hapa ikiwa siyo ya lami. Taswira ya baadhi ya madarasa ni ya ajabu, wanafunzi wakiketi sakafuni na kuandikia mapajani. Lakini hilo si hoja kuu. Kinachofedhehesha walimu na wanafunzi zaidi ni ukosefu wa vyoo vya kujisaidia.
Hatuna vyoo kwa upande wa wavulana na walimu hawana vyoo.
Ni shule ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, na kwa miaka hiyo yote misitu na vichaka vilivyoko nyuma yangu ndivyo vimetumika kama vyoo kwa wanafunzi na hata walimu, hali ambayo inalemaza utoaji bora wa elimu kwa wanafunzi.
Nikitoa kwa mfano, unaweza kupata swali linauliza pengine ni mahali gani mwanafunzi anapopata haja anastahili kwenda kujisaidia. Kwa sababu yeye hajawahi kuona sehemu ya kujisaidia, yeye huwa anajua ni mahali ni msituni peke yake. Kwa hivyo the best answer atakupatia ni kwa msitu. That is the best place anaweza kwenda kujisaidia.
Athari ya hali hii ni wanafunzi kuwakosea heshima walimu, hasa kukiwa na kisa cha mwanafunzi kumuona mwalimu wake amechutama msituni.
Kule kukutana huko msituni, kwa sababu wakati unaenda hamwezi kuagana na wanafunzi, hamtaagana. Kwa hivyo unaweza kwenda unataka kujisaidia, mwanafunzi naye labda alitangulia. Sasa hali kama ile inaleta aibu, hata ukiingia darasani sijui wanafunzi utaangalia namna gani.
Lakini si shule pekee inayokosa vyoo. Walimu wanasema kijiji kizima hadi nyumba walizokodisha hazina vyoo, hali wanayosema ni janga la afya linalosubiri kulipuka.
Tumejaribu kuongea na wanafunzi, at least wajaribu kuwaeleza wazazi wao umuhimu hata wa kuwa na vyoo katika majumba yao.
Sasa wanajisaidia kwa msitu, ingie kwa dams, sisi tukachote maji kwa hizo dams, alafu hayo ndio maji tunatumia.
Hazina ya CDF imewajengea madarasa mawili, huku wizara ya kawi ikiweka mitambo ya umeme kutumia miale ya jua, solar panels. Matokeo katika kaunti ndogo ya Malindi huorodhesha Bofu kuwa shule bora ya umma na hata kupiku baadhi ya shule binafsi almaarufu academies.
Ile njia iliyotumika ili kuanzisha shule kabla ya vyoo, hapo ndo hatuwezi kujua sasa.
Kauli ya mwalimu huyo ikiibua swali la nafasi gani wadau na viongozi eneo hili wameipa elimu. Tunakumbwa na shule hii ya Mpirani eneo la Ganze. Hawa ni wanafunzi wa darasa la 8 katika darasa lao. Heri wao, maana wenzao wanafundishwa chini ya mti. Juhudi za mwalimu mkuu kutafuta msaada kwa wabunge kuboresha shule zimeambulia patupu.
Viongozi wanakuja kutupatia tu empty promises.
Japo wanatumia mtaala ule ule unaotumiwa na wenzao katika shule nzuri nzuri na hata kufanya mtihani mmoja wa KCPE, kwao kuhitimisha silabasi ni ndoto.
Kwa hivyo utakuta ile syllabus ambayo itakuwa imetimilika katika mashule mengine, hapa si rahisi kuitimiza. Kwa hivyo watoto wako nyuma kila wakati.
Walimu wanaofunza katika mazingira haya wamepoteza motisha kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa vifaa na huduma.
Swali linalosalia kwa wadau husika ni je, wamewajibika katika kuinua viwango vya elimu hapa?
Kenya hii ambayo tumepata uhuru tangu 63 mpaka saa hii, mtoto bado anasoma katika madarasa kama haya, anakalia chini, funza wamejaa kila kitu. Je, mtoto huyu ataconcentrate kweli kwa masomo? Inakuwa vigumu sana.
Hata hivyo, cha kuridhisha na kutia moyo zaidi ni kwamba wanafunzi wanajikakamua na matokeo yao katika mitihani ya miigo yanadhihirisha kwamba matunda mema yapo njiani. John Juma, KTN, katika shule ya msingi Bofu, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi.
Kenya leo ilitoa ushindi wa alama 36-27 dhidi ya Uhispania katika mechi ya raga ya kimataifa, mechi iliyochezwa katika uwanja wa RFUA hapa jijini Nairobi. Uhispania walianza mechi hiyo kwa kasi, kwani Bradley Linkster akaipa timu yake uongozi wa alama 3-0 kupitia penalti. Kenya ilijizolea alama zake za kwanza kupitia Darwin Mukidza na kuipa Kenya uongozi wa alama 5-3. Mukidza alihakikishia Kenya imeongeza idadi ya alama kabla Oliver Mangeni kufunga alama 7. Katika kipindi cha pili, Uhispania ilichukua uongozi wa mechi hiyo kwa alama 27-22, lakini Jacob Oji akawasawazisha wenyeji Kenya. Lawrence Buyachi naye akahakikishia Kenya ushindi wa mechi hiyo baada ya kufunga alama 7 za mwisho. Ushindi huo unamaanisha kwamba Kenya sasa itapanda katika jedwali ya timu bora duniani.
All we needed is just concentration, composure, and I believe my boys have done it. And we just enjoy today, go back to the drawing board because we still have a big one coming. That's Namibia away, and we know it's not going to be easy.
We were fortunate to get all these games, to get the extra game against Portugal and to get the extra game against Spain. That help us in our preparations also for the Africa Cup. And we're looking forward to the last game in Namibia on the 8th of August.
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo anakamilisha taarifa za KTN leo weekend. Jiunge nami tena hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 12 kwenye Maisha na Isha kwenye KTN News. Hadi hapo basi, mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Kwa heri.